Tunaambiwa wamepigwa, hatujawaona wako wapi. Mwenyekiti amekamatwa, hatujui amepelekwa wapi. RPC wa Mbeya, nyie mnajua, amehojiwa na vyombo vya habari asubuhi, anasema yeye hajui kama hawa viongozi wamekamatwa, anamtafuta RCO ili aweze kujua kwamba wamekamatwa na wako wapi. RPC wa Mbeya jana kwenye ofisi ya kanda ya Nyasa walikokamatiwa viongozi na wanachama, na lazima ieleweke, viongozi na wanachama jana Mbeya wamekamatiwa ndani ya ofisi ya kanda. Ni kosa kuwa ndani ya ofisi ya kanda? Ni kosa kiwango gani? RPC ndiye aliyeongoza polisi waliowakamata hawa viongozi. Sasa tunajiuliza, tunaambiwa viongozi hao wamepigwa vibaya, viongozi hawa hatujui wako wapi. RPC aliyewakamata anataka kujivua jukumu kwamba yeye hakuwakamata na hajui wako wapi. Lengo lao ni nini? Lengo lao ni nini? Ni maswali tunajiuliza na tunataka Watanzania wajiulize kwamba huyu RPC ambaye amekamata hawa viongozi, amekamata hawa wanachama wakiwa kwenye ofisi ya kanda jana, anakataaje kwamba yeye hajui wako wapi? Anataka aulizwe RCO, yeye asiulizwe. Kwa nini? Mwenyekiti pale Songwe Airport, yeye ndo ameenda kumkamata na yeye ndo anaongoza hili sakata la kukamata watu. Tunataka atueleze viongozi wetu wako wapi. Sasa cha msingi ambacho tunataka tuseme, na nataka tuseme serikali ya Samia Suluhu Hassan itusikie, jeshi la polisi watuelewe. Tunataka viongozi wetu hawa wote waliyekamatwa, wanachama wote waliyekamatwa, tunataka waachiwe mara moja, waachiwe mara moja. Hatutaruhusu na hatutakuwa tayari kuacha viongozi wetu hawa na wanachama waliyekamatwa bila sababu walale kwenye sero za polisi leo. Hatutakuwa tayari. Wawaachie mara moja bila masharti yoyote. Wawaachie mara moja bila masharti yoyote, kwa sababu viongozi hawa hawajafanya kosa lolote. Wamekwenda Mbeya kama ambavyo CCM walikwenda Zanzibar kuazimisha siku ya vijana duniani. Hakuna kosa lolote ambalo wamelifanya. Viongozi wakuu hawa, mwenyekiti amekamatiwa VIP lounge ya airport ya Songwe, hakuwa kwenye mkutano wala maandamano. Mheshimiwa Lissu na katibu mkuu John Mnyika wamekamatiwa kwenye ofisi ya kanda Mbeya mjini, ndani ya ofisi. Hawakuwa mahali popote ambapo unaweza ukawatuhumu kwamba walikuwa wanafanya jinai. Tunataka waachiwe mara moja bila masharti yoyote. Hatutakuwa tayari na hatutaruhusu viongozi hawa wabakie kwenye sero za polisi au mahali pasipojulikana